Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na story ambazo zinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii na hapa siku ya leo naona tuanze na taarifa gani hapa, maana naona taarifa ni nyingi kwelikweli. Ni mimi tu kuweza kuwasogezea wanafamilia wa Together Online. Tuanze na hii ya PAULA kuhusiana na masomo, kwa sababu watu wengi walikuwa wanamsema sana PAULA kwamba bwana ni mdada ambaye ujana umemteka, yani ni mdada ambaye ameacha shule, amejiingiza kwenye mambo ya wanaume na nini, biashara sijui nini. Unakuta watu wengi sana wanaenda kule kwenye page yake ya Instagram na kumwambia maneno kama hayo kwamba bwana umeacha shule, umeanza kujiingiza kwenye mambo ya wanaume na nini. Na jana nikaweza kuwaletea pia taarifa, watu wanaenda mbali zaidi, wanamwambia mpaka mama yake kuwa mwambie mtoto wako aache mambo ya wakubwa afate masomo. Na tukaona Kajala Masanja kweli anamwambia PAULA kuwa bwana mwanangu, watu unaona komenti zao wanavyosema, wachane na mambo ya kikubwa, ufanye biashara, uwe uconcentrate na biashara. Kwa maana yake watu wengi wanataka kumuona PAULA hasa ana focus kwenye yale mambo ya muhimu tu na sio mambo ya hovyo hovyo. Sasa bwana, kupitia jana alikuwa na waandishi wa habari na akaweza kufanya nao mahojiano na aliweza kuulizwa kwamba vipi kuhusiana na masomo kwa sababu tuliweza kukuona kule ulienda ilikuwa ni UTURUKI eh? Ya, alienda huko na akaanza kusoma chuo ambacho kinaitwa Maltepe University. Unaona bwana, lakini ghafla tu ikaja ikaonekana amerudi nyumbani. Mange Kimambi akasema huyo hatarudi shule tena kwa sababu alikuwa hasomi ila alikuwa anashinda kwenye majumba ya madanguro. Unaona bwana, na kweli PAULA hajawahi tena kurudi kule kwa ajili ya kuendelea na masomo. Tuliona mtoto wa Jemanara yeye aliweza kurudi, yuko anaendelea na masomo, lakini PAULA yeye yuko zake busy na biashara. Sasa ameweza kuulizwa kuhusiana na masomo na majibu ambayo ameyatoa ni kwamba yeye bwana pale alipo sasa hivi anasoma. Unaona bwana, so hicho ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wafahamu kwamba yeye pale alipo anafanya biashara, lakini pia ni mwanafunzi na ni mwanafunzi wa chuo hicho hicho Maltepe University huko UTURUKI, na anasema yeye masomo yake ni ya online. So anasema anasoma ile asubuhi, nadhani kufikia saa tano tano hivi anakuwa amemaliza mchongo, kwa hiyo anaenda zake dukani. Unaona bwana, so ndo hivyo ameamua kujigawa kwa namna hiyo kwamba bwana, ila asubuhi kabla ya kwenda dukani anaamka anasoma na nini, akishamaliza anaelekea zake dukani, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajui na nini. Watu walikuwa wanadhania tu huyu PAULA bwana sasa hivi ameshakuwa ndo hivyo mtu wa wanaume na nini, lakini kumbe mtoto wa watu bado yuko anaendelea na kitabu, na anasema muda si mrefu anaenda kukamilisha degree yake ya kwanza katika chuo hicho cha Maltepe University huko UTURUKI. Sasa hapa naona komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana kwa sababu imekuwa ni habari ambayo watu walikuwa wafahamu. Na hapa huyu hapa anasema kwamba PAULA kumbe bado anasoma jamani, na masomo yake anasoma zake online. Huyu akaja akasema kwamba du, eti akamilishe degree yake ya kwanza, labda degree ya washa taa. Anadhani degree ni rahisi kama anavyoona eti ume wa babake wa kambo. Huyu akaja akasema kwamba online labda ya TikTok, umaliza degree ipi na form 4 ulifeli? Waliofaulu wenyewe hawakwenda degree mazima. Unapita kwanza advance, unafaulu ndio unaenda zako degree. We form 4 yako tu ya 30 eti usome degree. Unafikiri degree kila ni kile kiduka chenu cha unafikiri degree kile kiduka chenye kiatu kimoja mlangoni kingine kwenye kona. Anasema kwamba mkilazimisha mnakilazimisha kijae. So hapa naona anajaribu kukosoa duka lake PAULA eti kwamba ni duka ambalo kiatu kimoja kiko mlangoni kingine kiko kwenye kona, alafu analazimisha lijae. Lakini ndo hivyo kashasema, kwa maana yake sasa wewe kama unabisha ni wewe mwenyewe, lakini yeye kashasema ni mwanafunzi wa online. Kwa sababu kwamba PAULA mwenyewe degree yake akaipata zake Cuba.
Yakaja akasema kwamba nyie, mimi nimecheka eti kwa sauti jamani, da. Yakaja akasema wazee, nikikumbuka degree ilivyonilaza macho kuitafuta, then anatokea mtu mmoja tu anasema anaitolea maelezo mepesi namna hii, natamani nimbake niende jela. So hapa anasema degree anaikumbuka ilivyomladha macho, alikuwa akihangaika kweli kweli kuitafuta GPA, naona bwana kutafuta point na nini, lakini ndo hivyo. Anasema kwamba eti PAULA yani itolea maelezo mepesi sana as if ni kitu simple mno. Yakaja akasema usikubali kambake tu, nitakuwa mwanasheria wako huko jela hautoenda. Yakaja akasema kwamba kumbe kuna nchi ukitoka tu form 4 unaunganisha degree na watu jamani mpo kimya. Yakaja akasema da, Mungu anatuona. Yakaja akasema kwamba ulikuwa hujui ipo nyingine unatoka darasa la saba tu unaunganisha kwenye degree. Anasema kwamba ni kuongea na watu vizuri mama. Yakaja akasema kwamba labda degree ya udangaji hapo sawa, degree akatukana. By the way, watu wanaona ni kitu ambacho hakiwezekani kwamba bwana PAULA sasa hivi kuwa zake anasoma degree, lakini alikuwa hapasi kusema degree, labda diploma au certificate, kwa sababu ukisema degree ya ni parefu sana. Kama tunavyotambua mrorongo wa degree ambavyo unakuaga sio kitu simple kwamba bwana mtu umetoka form 4 alafu form 4 ile failure ukaenda moja kwa moja kusoma degree, labda itakuwa sijui ni degree ya nini, I don't know, lakini ndo hivyo watu wanajaribu kuweka mawazo yao kuwa bwana haiwezekani mtu kutoka form 4 kwenda degree, lakini nchi zinatofautiana. Unaweza ukakuta mfumo wa elimu wa huku ni tofauti na mfumo wa elimu wa nchi nyingine. Kwa hiyo labda huku masharti ni kutoka form 6 then ndo unaenda kusoma degree, lakini kuna nchi zingine ambazo wao hayo masharti hawana.